Yes, wanasema kimenuka, kimewaka, na usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kuhusu video zetu ili haya na mengine yote uendelee kuyapata hapa. Hii ni ishu ya Manzoki ambayo inachanganya sana vichwa vya mashabiki wa Simba pamoja na wa Yanga, ingawaje wa Simba kama vichwa vinakuwa vya moto sana, na hii ni baada ya kuonekana kwamba wamezidiwa kete na klabu ya Yanga na ni kwamba muda wowote anaweza akasajiliwa pale kwa wanayanga. Hii imekaaje? Manzoki yeye anasemaje? Manzoki anaitaka sana Simba, lakini Simba hawatoi pesa, na Manzoki ameendelea kuweka mgomo Vipers, na hii ni baada ya viongozi wa Vipers kumzuia Manzoki kujiunga na Simba. Mchezaji huyo aliamua kutofanya mazoezi wala kucheza mechi yoyote kwenye timu hiyo. Jana Vipers walicheza mchezo wa kirafiki na Rayon Sports katika siku ya Rayon Sports Day, lakini Manzoki hakucheza wala hakuonekana kabisa kwenye mechi hiyo. Na unakumbuka pia wakati timu hapa ya Vipers wakati wamekuja kucheza na Yanga hapa, Manzoki pia hakucheza na alithibitisha kwenye moja kati ya clip kwamba anatamani sana kuweza kuchezea Simba na huku akitamani sana kuweza kuifunga Yanga. Sasa msemo mzima kabisa ni kwamba inaonekana hatosajiliwa tena katika klabu ya Simba. Je, akienda Yanga, Manzoki akitua Yanga, ni dhahiri viongozi wa Simba wana haki ya kuulizwa na mashabiki zao, umkose Aziz Ki, Adebayor na Manzoki kweli? Au wewe unaona vipi hii imekaaje kwa upande wako? Nadhani kile ambacho kinafanyika hapa ni umafia, tuseme hivyo, ama ni kwamba Simba haikuhitaji tu direct kabisa kuweza kumsajili huyu mchezaji ambaye anatokea Vipers.